Kwenye Qur'ani, ayu alahbabu fillah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatuambia wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na ibada mwisho wake ni mpaka umone malakul mauti ndiyo amekuja, ndiyo mwisho wa ibada. Kuna tena swala, hakuna tena saumu, hakuna tena mengine yote, itakuwa ndiyo mwisho. Lakini usiwe kwamba umejiwekea muda wewe, Ramadhani ikishaisha ndiyo nami nimeisha nayo, ya mpaka tena Ramadhani ijao kufungua msahafu, kutoa sadaka, kusali tahajjudi, kusali hizi sala za jamaa na mengine. Ramadhani hujawekewa muda wala hujui ndugu yangu umebakisha kiasi gani kwenye umri wako. Umebakisha mwezi moja, mwaka moja, siku moja, hujui. Na mauti ukija hata siku moja hauji kwamba umejiandaa vizuri, uko tayari wewe ati ukungojee, umemwambia ngojea kidogo, si wacha na mimi nilete toba kidogo, wacha niswali na mimi rakaa mbili unichukue kwenye saa. Hakuna. Kochooni utakwenda, uko kuwapeleka gari wewe kwenye highway utakwenda hivyo hivyo, uko kwenye ndege. Lakini kitu unachokiweza kukifanya wewe ni kujiandaa wewe kungojea huyo mauti. Umesafisha moyo wako, huna dhulma na mtu, huna deni na mtu, sala zako alhamdulillah, toba zako alhamdulillah, ilaka yako na Mola wako na waja wake iko mzuri, waweza mauti ukaja, marhaban bil maut, hakuna shida, kufa tutakufa, innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tumeitwa kwa majina maiti sote. Hivi ukaangalia ndugu yangu, kukapita miaka 100, sote takriban tutakuwa hatuko hapa, sote tutakuwa ni marhumin. Sasa la muhimu ayu alahbabu fillah ni kwamba wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin.